Kufufuka. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nakwambia ya kwamba chochote kimekufa katika maisha yako kinaenda kufufuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi ni nini unasema imeangamia. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana walikuwa wamekata tamaa, wanasema ya kwamba huyu kijana ameenda na kufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ameenda na kufa, lakini Yesu alipoingia mahali pale akaenda kumshika mkono, akaenda kumfufua. Bwana asifiwe.
Amen.
Naona ya kwamba kuna kitu katika maisha yako unaona kimeenda kana kwamba kimelala. Bwana asifiwe. Naona ya kwamba unaona hata biashara yako unapofanya imeenda na kufifia. Bwana asifiwe. Yesu asubuhi ya leo anaenda kuifufua hiyo biashara. Bwana asifiwe. Yesu asubuhi ya leo anaenda kufufua hicho kipawa chako. Hicho kipawa kilikuwa kimeenda na kulala, Yesu anaenda kukifufua asubuhi ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anaenda kufufua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile unaona hakiwezekani, Mungu anaenda kukifungua asubuhi ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa ni biashara katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Inaenda hali ya kwamba haendi vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Inaenda hali ya kwamba hapa kama Mungu hataingilia kati, Mungu akaweze kuonekana. Bwana asifiwe. Lakini nakwambia kwamba unaenda kuwa kama yule Yesu aliyekuwa mshika yule kijana, naye akaenda kupata ufufuo. Bwana salika kinaenda kuchipuka tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile kinasemekana kimeenda kuzikwa kinaenda kuchipuka tena. Haijalishi mumeenda kumsahau, maana tunaambiwa alikaa siku nne kwa kaburi. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana tunaona ya kwamba alikaa siku nne kaburini. Walipofika mahali pale wakamwambia ya kwamba Bwana, ungekuwa mahali hapa ndugu yetu angekufa, lakini wakachukua moja kwa moja mpaka pale kaburini, akaenda kumtoa Bwana, akaenda kumfufua mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi hata wewe mahali unakaa, unaambiwa ya kwamba maisha yake imeenda na kufika mwisho. Amen.
Amen.
Maisha yako yameenda kufika mwisho, lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie ya kwamba utakuwa kama ile ndugu wa Martha alipokuwa ameingia kaburini, ilijulikana ya kwamba mambo yake ndio ni kwisha, lakini acha nikwambie, Yesu alipofika mahali pale ikawa ndio mwanzo wa ufufuo. Sema amen.
Amen.
Ikawa ndio mwanzo wa ufufuo mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana walikuwa wamesahau, maana ilikuwa ni siku nne yuko kaburini. Walipofika mahali pale wakawa tu wanaomboleza, wanajua ya kwamba Yesu ataomboleza alafu atuache, Yesu atakuwa na sisi alafu atuache. Lakini ya kushangaza ni kwamba alienda kumtoa kaburini mahali pale ili uponyaji ukaweza kuonekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Naona ya kwamba hadi katika nyumba yako unasema kama Mungu hataingilia kati, hakika mimi naenda kuangamia, hakika mimi naenda kuzikwa. Hata wewe unaona ya kwamba umefika mwisho, lakini nakwambia ya kwamba Mungu anaenda kuchukua usukani. Haijalishi ni nini imesimama katika maisha yako. Asubuhi ya leo nataka nikwambie kuna uponyaji katika nyumba yako, kuna ufufuo katika nyumba yako.
Amen.
Haijalishi mahali umeolewa wanasema nini, lakini nataka nikwambie ya kwamba alipozikwa wakasema ya kwamba imekwisha mambo yake huyo, imekwisha, maana tunaenda kuomboleza. Lakini tunaambia ya kwamba siku ya nne akaenda kupata ufufuo. Sema amen.
Amen.
Akaenda kupata ufufuo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukiangalia katika biashara yako unasema ya kwamba mimi basi naona imefika mwisho. Ukiangalia katika nyumba yako hakuna matumaini unaona, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo kuna ufufuo katika nyumba yako, kuna tumaini katika nyumba yako. Hata katika ile nyumba yako hailaliki, imekuwa kama ile ya Mama Gloria, lakini nakutangazia ya kwamba wachawi wameenda kuanza na kugura pale mtaani. Wachawi wanaenda kugura ya kwamba hapa hakukaliki, hapa hakukaliki, sisi tunaenda. Amen.
Amen.
Sisi tunaenda. Bwana asifiwe. Naomba ya kwamba mwingine alishikwa huko juzi anasema hapo kajiweni si pa kukaa, maana hapo kajiweni ni mahali ambapo hakukaliki. Sijui sasa kumeingia kina nani, maana mahali ambapo ukikaa tu hauna amani. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema naende huko ambao watu hakuna kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Aende huko akaone kwamba atapata mahali ambapo hakuna watu wa kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaanza wakaamka mahali, akaleta uponyaji mahali.
Pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaenda kufufua ndoa yako asubuhi ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaenda kufungua biashara yako asubuhi ya leo.
Amen.
Mungu anaenda kukutoa mahali unasema umefika mwisho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Amen.
Maana walipoomboleza walijua mambo yao ni kwisha. Yesu alipokanyaga mahali pale, walianza kumlaumu Yesu. Kama ungelikuwako ndugu yangu angekufa. Kama ungekuwako ndugu yangu angekufa. Lakini Yesu akasema ufufuo bado uko. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wewe leo ukiamini, Mungu anaenda kukutoa mahali unasema umefika mwisho. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ukiamini Mungu anaenda kukutoa mahali unasema haiwezekani. Sema
Amen.